Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yamekuja maswali mengi, lakini asilimia kubwa inalenga jadi, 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 jadi. Wengi ni wahanga wa mambo ya jadi, wengi wanasibiwa na mambo ya kijadi. Sasa pana swali muhimu nikaulizwa, je, jadi inaweza ikamsumbua mtu mmoja tu katika familia na ukoo au inaweza ikawasongesha familia nzima? Ndugu zangu, yote mawili yanawezekana. Kuna wakati jadi inaweza ikakuchagua wewe kama wewe na ikakuandama pasi na kujali umri wako, ukasema mbona mimi niko mdogo, imewaacha nyanya zangu, bibi zangu, imewaacha babu zangu, kaka zangu. Wewe na udogo wako na umwisho wako kuzaliwa, jadi inaweza ikakuchagua na ikakuandama. Lakini pia jadi muda mwingine inaweza ikawaandama ukoo mzima au familia nzima, au ikachagua tu tumbo la fulani. Mfano, mmezaliwa labda watu 20, jadi ikawachagua labda mtoto wa saba, jadi ikamchagua yeye mtoto wa saba na familia zake na watoto wake aliozaa wakawa wamesibiwa na jadi. Kwa hiyo mnawezekana mama yako au baba yako kwao wakawa wako 8 na baba yako labda ni wa sita, watoto wa baba yako wakachaguliwa na jadi na wewe ukiwemo. Au pia waweza kupata muda mwingine bibi yako na tumbo lake, maana baba yako kaingia na kizazi chao, wakawa wamechaguliwa kwenye jadi na kusumbuliwa. Kwa hiyo hili linawezekanika. Sasa tuangalie dalili za mtu ambaye utajijuaje kwamba mimi jadi zimenichagua. Dalili ya kwanza ya kujifahamu, utakuja kujiona wewe. Dalili nyingine ni kuchukiwa. Watu tumbo lako wanakuchukia. Saa nyingine hata mzazi wako na wewe azihivi, yaani anakuchukia, hakupendi. Saa nyingine wakipata shida, wewe ndio msaidizi mkubwa, msaada mkubwa unaotoa wewe, lakini kwenye kukuchukia wako mstari wa mbele, hawakutafuti isipokuwa wako na mambo yao. Dalili nyingine utaona unaoteshwa na mambo ya ukoo. Wewe ni chosen one, wewe ni mteule wa kusaidia familia, mteule wa kusaidia ukoo. Utajikuta wapata njozi kwamba ukoo umeteleza wapi, ufanye nini ili uweze kunyooka kwenye mstari. Au muda mwingine wapata njozi ufanye uwaambie majukumu fulani watu wa familia na watu wa ukoo wayafanye. Yaani unaambiwa waambie wafanye maulid kwa wale wenye hizo itikadi, au waambie wachinje mnyama, au waambie warehemu wafanye hivi. Kwa nini unajiuliza kwa nini haya majukumu yasifikie kwa babu, lakini maelekezo yote yanafikia kwako wewe mkulungwa? Wewe ndio inabidi sasa uwaambie watu. Na dalili nyingine utajiona unakuwa ni mkereketwa na hali ya familia. Mnaweza mkawa mna hali mbovu kwenye familia ya kimasikini, au mna hali fulani malazi yanawaandama, mkai kwenye ndoa, matatizo, na wenzako wakawa na relax, lakini wewe ikawa inakutouch. Yaani kuna wakati unakaa unatoa machozi juu ya hali ya familia ile, lakini wenzako wanaona kama sawa, watu siko wanakufa hovyo bila sababu za msingi. Na wenzako washangai si wanakufa, lakini wewe ukasema kwa nini wanakufa? Mbona hii kurupu kurupu sana wanakufa mfululizo, pana jambo. Wewe ukawa unafikiria na ukaona kuna haja watu kutafuta suluhu, kuna haja watu kutafuta solution. Hiyo dalili kwamba wewe ni chosen one. Hata katika njozi kuota unawapa maji watu wa familia yako, au unawaokoa katika janga labda la kuzama kwenye tope au kuzama kwenye maji baharini, wewe ukiwaopoa kama samaki, dalili kwamba wewe jadi imekuchagua. Na dalili nyingine ya kujua kwamba sasa ukoo wenu wote nyinyi mmo kwenye shida ya jadi, mfano kuwa na matatizo ambayo yanasababisha aibu. Mfano katika familia hakuna mmoja ambaye anapata kudumu kwenye ndoa. Kikaa miezi miwili, wiki mbili, taflani karudi nyumbani.
Tena kwa bahati mbaya wengine wote kana kwamba huko kwenye ndoa wanaweza kuchukua mimba wanakuja kuzalia nyumbani. Mtu ataolewa, mtacheza harusi, anaenda huko anarudi. Hey, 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 hey. Ni swala la aibu sana. Limekuwa sana kama mazoea yenu nyinyi. Kuna jadi na watafuna, muizingatie. Si kawaida hiyo kitu. Hakuna hata mmoja mwenye bahati ya kukaa kwenye ndoa. Dalili nyingine, maugomvi, maugomvi, mnakaa mnagombana, mnaapizana, jadi na kutafuneni. Si kawaida, ndugu hawapandiani hata siku moja. Alafu sasa ukitaka kuangalia ni masikini, yani hamna kitu, lakini mnagombana nyinyi, mwapizana viapo kila siku. Sisi hatuzikani, sisi tuna matatizo. Mwapandiana, utasema labda kuna mabilioni mnagawana, kusema ndo mnapishana Kiswahili. Lakini mnagombaniana vitu vya kipuzi puzi, vitu vya kijinga kijinga, familia na ukoo. Yule hakunisalimia, aliniapiza, sijui hakunialika kwenye harusi. Kwa hiyo mnaapizana nyinyi, mnasumbuliwa na jadi kama ukoo, kama familia. Lakini pia na matatizo ya kupata vichaa kwenye familia, machizi ya waishi. Hawazaliwi watoto 10 20, mmoja wao atakuwa mwenda wazimu kichaa. Mko na shida, mimba zinatoka zinaporochoka, imekuwa ndo hazi yenu nyinyi. Mnafahamu fulani akizaa watoto 10, watatu bahati mbaya. Mpo na jadi na kutafuneni, na lazima muone, mzingatie, muone kwamba mnapita njia ipi kuweza kulimaliza hilo. Kwa hiyo hizi ni adila kuona kwamba sisi tumesibiwa na jadi, sisi tumepatwa na shida, tumepatwa na mkosi na matatizo. Lakini pia inakuwa mfano unakuta uchumi, kila mmoja wenu atakapopapatua papatua anye, unakuta kwenye level fulani ya fiki, yani yote kuna sehemu fulani huwa hapa unagota. Hata katika elimu unakuta yani hata msome labda mtaishia form 6 tu, katika ukoo wenu hakuna mtu atapatamo nafasi ya kuendelea. Yani msome itakavyoenda kuna sehemu mwaishia, msome mtakavyoenda kuna sehemu mwaishia. Na nyewe mwajijua, nilitaka nishangae huyu amalize, mara kashika mimba, huyu mwingine mara anapatwa na majini anakataa tu shule. Vijijadi jadi, na hususan jadi zetu Afrika ni jadi zimekaa kwenye ufukara. Unaona maana ufukara? Yaani anaenda tu mzee huko sijui yuko kabilini huko, jadi yake juu mzimu aliongea nao jini linaanza kuwatesa. Eti kisa koti, sijui koti la babu yenu sijui mlichukue, mlipulizie ubani, lakini hiyo koti, hilo koti laweza kuwaenyesha mkatafuta pa kukimbilia. Lakini dalili nyingine ni kuwa na maradhi kwenye ukoo na familia, lakini yale maradhi amponi, hakuna mganga wa kuwaganga. Watu wanamsifia mganga huyu konki yuko vizuri, lakini wewe mwenyewe mkienda anadunda, dawa hazifanyi kazi, mnasumbuliwa na jadi. Sasa waweza kujiuliza, mbona sisi au mbona mimi si mbishi? Mganga akiniambia lete pesa, hata kama sina nitapapatua mpaka nimpelekee bwana pesa hizi, lakini mbona sisaidiki? Mimi nikipewa dawa bwana, zingatia masharti, ninazingatia masharti kwa kiwango kikubwa, si mbishi. Mbona sisaidiki? Umemwaga hela, pesa zimeenda. Mimi nakwambia kuna watu hivi tunavyozungumza wamemwaga hela, hawana hamu na haya mambo. Jadi zishughulikiwe, zikikana vizuri, tiba zitapata kukusikia. Mimi nakwambia hasara roho, hasara ni roho tu, haijalishi umetoa mabilioni, hasara ni roho tu. Mabilioni yanatafutwa, yao yamepotea, yao yamedhulumiwa, yanatafutwa. Madam roho yako bado uko nayo na una akili ya kusikiliza hata hizi darasa, una nafasi ya kunyanyuka na ukafika mbali tena insha Allah. Kwa hiyo sote tunayo nafasi ya kuzingatia haya mambo na Mwenyezi Mungu atatukubali. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna ahsana, alhamdulillah rabbil alamin. Al Habiby Yahya, ma salam wa jazakumullahu khair.